Sawa. Ikiwa ni mkesha wetu wa mwezi wa pili tarehe 9, lakini sasa hivi ni tarehe 10, si ndio? Ya, na Mungu ametupa somo zuri. Sawa. Mambo yanayochochea utendaji wa akili ya kiungu itakayokusaidia kufanikiwa kwenye maisha yako. Mambo yanayochochea utendaji wa akili ya kiungu itakayokusaidia kufanikiwa kwenye maisha yako. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa bila akili ya Mungu. Sawa? Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa bila kuwa na akili ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo kila mmoja ana akili, kwa sababu Mungu alizaa vitu vyenye akili, kwa sababu yeye ana akili. Amen. Na kwa sababu hiyo sasa kila mmoja ambaye amezaliwa na Mungu ndani yake ana akili. Andiko la kwanza kabisa, Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa ngapi? Wa 7. Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Maandiko mazuri matakatifu ya Mungu anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hili li udongo lilikuwa halina uhai, ila Mungu akalipulizia nini? Pumzi. Akapulizia. Ile pumzi ilipoingia ndani ya huu mwili, ulikuwa hauna akili, ukapata akili. Sawa? Ulikuwa hauna uwezo wa kusimama, ukapata uwezo wa kufanyaje? Wa kusimama. Sawa? Huu mwili huu. Sasa wakati Mungu anapulizia hii pumzi, aliweka akili. Ndio maana unapoamka asubuhi, huwezi kuamka tukakuona umetoka na kifua wazi nje unatembea. Kwa sababu una nini? Una akili. Sema ninazo akili nyingi.
Ninazo akili nyingi.
Sema ninazo akili nyingi.
Ninazo akili nyingi.
Aha. Kwa hiyo wewe una akili. Hata kama kuna bibi yako kijijini aliyokuambia huna akili wewe, wewe usisikie vibaya wewe kuambiwa na bibi yako hivyo. Ila wewe mwambie mimi ninazo nini? Akili. Kwa sababu Mungu alipokuumba siku ya kwanza alikupa nini? Akili. Sawa? Kwa nini nimesema hivyo? Kitabu cha Ayubu sura ile ya 32 mstari wa 8. Ayubu 32 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kwa maana imo roho, anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mungu huwapa akili. Kwa maana imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mungu huwapa nini? Akili. Umesoma andiko la Mwanzo, si umeelewa? Mungu alimpulizia pumzi mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Wakati anampulizia ndipo alipopata nini? Akili. Kwa maana imo akili ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Kwa maana imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Kwa hiyo ndani yako kuna roho, lakini ndani yako pia kuna akili, kwa sababu Mungu alisema hivi, Meshaki umezaliwa leo, ninakupumzia nini? Akili. Akapuliza, ukapata nini? Akili. Kwa hiyo hiyo akili ni akili ya kimungu na inaweza kufanya mambo makubwa sana. Sawa? Inaweza kuendesha meli hiyo akili. Hiyo akili inaweza kutengeneza mamilioni ya hela ambayo Mungu aliweka ndani yako. Hiyo akili inaweza kuokoa maelfu ya watu. Mungu anaiongezea vitu vyake. Anaifanya inakuwa ya kiungu zaidi. Anakufanya wewe kuwa mhubiri mkubwa na unakuwa na uwezo wa kuhubiri neno ndani yako mpaka watu wanaelewa kwa sababu ya ile akili kubwa. Amen. Hivi unajua mitume wakati wanatembea na Bwana Yesu alikuwa anaambukiza hii aina ya akili. Akili ya kuhubiri Injili, hekima ya kuhubiri Injili. Wamefika mahali mpaka watu wakaanza kusema kwamba hawa watu wametoka wapi? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 pale. Waliwachalaza bakora wakaambia msihubiri tena kwa kutumia jina la Yesu. Na wakaambia kuanzia leo tutakapowasikia umehubiri kwa jina la Yesu tunawafunga tena. Halafu akasema hivi, je, tuchague kumtumikia Mungu au tuwatumikie ninyi? Halafu walipokuwa wakiendelea kuwasikiliza wakasema tunagundua hao watu wamekuwa na hekima. Lakini wengi wao waligundua wakasema hivi, wana hekima na hiyo akili kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukiwa pamoja na neno la Mungu, ukiwa pamoja na Mungu hivyo unavyokaa, kuna akili ya kiungu Mungu anakuwa anakupa. Lakini sio kwamba inakuja wakati huo. Vile vitu vinachochea, vinaichochea hiyo akili, sio kwamba haipo, vinaichochea hiyo akili. Sawa?
Kwa mtu ambaye amekaa na mimi, anaishi na mimi, anaweza akanikuta tunapiga story, tunaongea, ila nikishika mic, nikianza kuomba, anajua kabisa mchungaji anafanyaje? Anaomba. Nikianza kufundisha neno, anajua kabisa mchungaji anafundisha nini? Neno. Kinachonifanya nifanye haya ni nini? Akili ya kiungu ambayo imechochewa na mambo ambayo nitakufundisha leo. Baada ya kuyasikia mambo haya, hautabaki kwenye akili yako ile ile uliozaliwa nayo katika jina la Yesu. Mungu ataiongeza hiyo akili, ataiboost ianze kuzalisha fedha nyingi katika jina la Yesu. Wewe unayefanya kazi mahali ambapo unafanya kazi, Mungu atakupa akili ya kuzalisha hiyo hela katika jina la Yesu. Hautaitumia kubeti tena katika jina la Yesu. Hautaitumia kula vyakula ovyo ovyo katika jina la Yesu. Utaiweka akiba na itakuzalishia vitu vingi katika jina la Yesu. Amen. Sasa angalia, tumeshaona tunazo akili. Sema ninazo akili. Sema ninazo akili. Sasa huwa kuna akili zinatofautiana. Huwa kuna akili ya kawaida ile ambayo inakupa uwezo tu wa kuamka asubuhi, unajua niko uchi, ngoja nivae nguo, alafu unavaa na vesti. Hata akija dada anasema, ah, kaka si amevaa vesti, hamna shida. Akili ya kawaida. Unawafahamu vichaa? Unawafahamu vichaa? Vichaa akiwa hata sokoni anaweza akavua hata nguo na akaanza kukimbia barabarani. Akili ile ya kawaida aliyozaliwa nayo haipo ya kumsaidia kujua ya mambo. Sasa hii akili ya kawaida inakusaidia kwenye vitu vidogo vidogo. Unasikia njaa, unaenda kula chakula. Sawa? Inakwambia, yani akili yenyewe inakwambia, ufahamu ule unakwambia kwamba nenda kale nini? Chakula, unaenda kula chakula. Unaamka asubuhi, unajua kuna kusalimia baba na mama. Unaenda unafanyaje? Unawasalimia au baba na mama. Sawa? Unawasalimia au baba na mama. Na katika mazingira hayo, hii akili kama mtu anayo atafanya vitu vya kawaida tu. Lakini kuna kitu kinaitwa akili nyingi. Sawa? Akili nyingi, sema akili nyingi. Maana yake nakutajia aina za akili. Aina ya kwanza ya akili ni akili ya kuzaliwa. Lakini pia aina ya pili ya akili ni akili ambayo unaipata darasani unajifunza. Hiyo inakuja kuwa akili nyingi. Kwa sababu kuna watu wana akili nyingi kwenye mathematics. Kuna watu wana akili nyingi kwenye nini? Kwenye hisabati, kwenye physics. Wana akili nyingi sana. Yaani utakuta anajua kile kitu kwa sababu gani? Ameingiziwa ile akili. Sawa? Lakini pia kuna akili nyingi sana. Sema nyingi sana. Hii akili nyingi sana haitoki kwa mwanadamu. Haitoki kwenye masomo unayosoma. Inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Naomba. Kwa hiyo hii akili nyingi sana hii, hii akili nyingi sana hii ndio ambayo inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na tutaona kwa maandiko na utathibitisha wakati tukiwa tunaangalia mambo yanayochochea hiyo akili katika kufanya nini? Kazi. Sema amen. Unaniona mimi ninavyofanya kazi, eh? Ninafanya kazi hivi kwa sababu nina nini? Nina akili. Unaona nafanya maamuzi mazuri kwa sababu nina akili. Unaona nafanya vitu vikubwa kwa sababu nina akili. Naamka saa 11 nafundisha masomo, naomba usiku. Nawatumia masomo watu wanabarikiwa. Ninaandika masomo marefu kwa sababu ninazo akili. Nisingekuwa na hizo akili za kiungu, nisingekuwa nafanya mambo yote kwa pamoja. Lakini ni Bwana anayeniwezesha. Ninakuombea Mungu akupe hiyo akili katika jina la Yesu.
Amen.
Fungua kitabu kile cha Wafalme. No. Tuanzie kwanza kwenye kitabu cha Samuel. Tuanzie kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 18. Wafalme Samuel wa kwanza sura ya 18 na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi, nimekuambia akili inakusaidia kutenda vyema, akili ya kiungu. Samuel wa kwanza sura ya 18 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi, Daudi, sawa? Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa nani? Wa Sauli. Kwa mfano hapa tuko watu karibia tuseme tuko watu 9. Katikati yetu hapa, katikati yetu kuna mtu ambaye anaweza kuwa anafanya kwa ubora kuliko mwingine yoyote. Sawa? Na kwenye kundi hili Mungu anakuwa anatarajia hivi, wote tuwe bora. Na kwa sababu wewe umekaa hapa, Mungu atakupa hiyo akili. Na kwa sababu nasikia haya, usiondoke hapa bila kuiomba hii akili iwepo ndani yako. Amen. Sasa tutaangalia haya mambo kwa upana sana. Kwa upana sana. Mungu alikuwa anajua kabisa, na kufahamisha hili ili ufahamu. Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna elimu ya kibinadamu. Sawa eh? Lakini pia Mungu yeye kwa sababu alikuwa anajua kuna elimu ya kibinadamu, hapo hapo na yeye ana elimu ya nini? Ya kimungu. Sema tunapokea maarifa. Naomba useme kwa sauti, tunapokea maarifa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua, lakini yeye pia alikuwa na akili. Ana elimu hiyo. Sawa? Hiyo elimu ya kwake, elimu ya kiungu. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu kuna watu wanasomaga mambo yanayohusu dini fulani. Hayo ni mambo yanayohusu nini? Dini, yanayohusu kumjua Mungu, yanayohusu kukaa na Mungu ili Mungu sisi tumjue vizuri. Lakini pia kwa mfano kwa hao wenzetu wana kitu kinaitwa madrasa. Unajua madrasa eh? Kuna watu wanaenda shule darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Hiyo ni elimu ya wapi? Ya duniani. Na kwa wao wanasema elimu dunia. Tunaelewana eh? Wanaita nini? Elimu dunia. Lakini kuna watu wanaenda madrasa, mahali ambako wanaenda kuanza kujifunza alif, b, t, th. Angekuwepo Muislamu hapa angekuwa anaenda mchungaji unajua, hapana. Sijui. Sasa angalia, hawa watu wakishajifunza hiyo ndio elimu ya nini? Ya Mungu wao wanayejifunza huko. Na sisi sasa tuna elimu ya Mungu wetu, na hii elimu inapatikana kwenye chuo kikuu ambacho kinaitwa Chuo Kikuu cha Biblia Takatifu ya Mungu. Hiki ndio kinatoa elimu ya Mungu kuliko elimu zote duniani. Ndio maana mapafu yakioza yakishindikana hospitali yanaletwa Chuo Kikuu cha Biblia Takatifu ya Mungu. Mapafu yanafanyaje? Yanaponywa. Yanaponywa kabisa. Kwa sababu gani? Hii Biblia hii ina akili inatoa, ina ufahamu inatoa. Hata hao madaktari unaowaona wako hospitali wana akili fulani ya Mungu, ndio maana wanatumia vifaa vizuri. Kuna watu ambao niliwahi kusikia wakafanya upasuaji, wameambiwa apasue mguu, akapasua kichwa. Huyo daktari nafikiri siku hiyo alikuwa amelewa, akili ikaondoka ya Mungu, kwa sababu akili ya Mungu haikai na watenda dhambi. Akili ya Mungu haikai na walevi. Akili ya Mungu haikai na watu wanaotazama picha chafu za uchi. Akili ya Mungu huwa haikai na watu ambao wanaiba. Akili ya Mungu huwa haikai na watu ambao wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo huyo daktari nafikiri siku hiyo aliamka amelewa, na kwa sababu tu ya usalama wakamtetea, ila alipasua nini? Alipasua mguu badala ya kichwa, au alipasua kichwa badala ya mguu. Niliwahi kusikia hivyo, hizo ni habari tu zinasema. Sasa tunza akili ya kiungu ambayo Mungu amekupa. Amen. Tunza elimu ya Mungu ambayo anafanyaje? Anakupa. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwenye maandiko na historia. Kwa mfano, kitabu cha Mithali kwa kuhusiana na elimu kwanza, maana na kujenga ili utoke hapo umeelewa. Usije tukasema mchungaji, mbona sielewi? Nakupa elimu, sema elimu. Nakupa akili, sema akili. Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 20 na ngapi? Mstari wa 13. Mithali 4 mstari wa 13 unasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mkamate sana nini? Elimu. Sasa kama Mungu angesema elimu ya dunia kwenye haya maandiko, kama angesema elimu ya kawaida kwenye haya maandiko, mimi ningekataa. Hebu naomba, kwa sababu hapa kwenye Biblia ya Kiingereza hajazungumza kwa habari ya nini? Hajazungumza kwa habari ya elimu ya duniani. Amezungumza kwa habari ya kuyashika maandiko. Amezungumza kwa habari ya kushika maagizo ya nani? Ya Mungu. Amen. Anasema observe, take heed of my instruction. Sawa eh? Anasema mkamate, take heed of my instruction. Yakamate maelekezo yangu, yakamate maagizo yangu. Ndio anavyosema kwenye Biblia ya Kiingereza. Kwa hiyo hii elimu anayozungumza hapa, mkamate sana elimu, sio hiyo ya darasani. Ni elimu ya wapi? Aise, kama angemaanisha, ngoja ni prove wrong sasa. Kama angemaanisha kukamata elimu sana ya wapi? Ya duniani, watu wangekuwa wanatoboa maisha. Wangekuwa wamefanikiwa wote. Mbona kuna maprofesa ni wazinzi? Mbona kuna maprofesa ni waongo? Mbona kuna maprofesa wanaiba rushwa?
Kama hakuna akili ya Mungu, unakuwa unafanya vitendo ambavyo havieleweki. Yaani unakuwa ni sawa sana bendera unatembea kwa sababu huna uelekeo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kila mtu, tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kila mtu ambaye anayashika haya maelekezo atakuwa ni mtu bora kwenye maisha yake. Atakuwa ni mtu ambaye analeta matokeo kwenye maisha ya watu. Na huwezi ukasikia vitu kama hivi ukabaki kuwa wa kawaida. Lazima akili ya Mungu ijae ndani yako. Kwa anasema yashike mausia yangu. Pastor Queen, nitaomba nisomee kwa Kiingereza au na Kiingereza? Naomba mtu mmoja anichukulie simu pale.
Yeah.
Niwe na jitahidi kusomea kwa Kiingereza. Mimi nafundisha, mimi ni mwalimu. Amen. Sasa angalia kwenye Biblia ya Kiingereza, kwenye huo mstari ambao tumesoma, nimekuambia kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakumbuka, lakini ngoja nikusomee. Mithali sura ile ya 4, sawa? Mithali sura ile ya 4 na mstari wa 13. Sawa watu wa Mungu? Ehe. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Kwa Kiingereza anasema hivi: Take fast hold of my instruction, let her not go, keep her for she is thy life. Angalia kwenye Biblia ilivyo tafsiri ya Kiingereza. Anasema keep her, maana yake huyu ni mwanamke. Si her inamaanisha mwanamke, ila alikuwa anamaanisha elimu ya nani? Ya neno. Sawa? Aya. Kwa namna nyingine Biblia huwa inamsema hekima kama mwanamke. Sawa? Kwa sababu wanawake wamepewa hekima fulani ya kiungu ndani yao ambayo ni tofauti na ya wanaume. Kuna hekima ambayo iko ndani. Ndio maana anasema anapiga kelele njiani. Huyo ni hekima, lakini hekima ni mwanamke anayezungumzwa hapa. Lakini haikuwa inamaanisha kwamba ni mwanamke kabisa, hapana. Ile inakuwa inamaanisha nini? Hekima ya Mungu. Kwa hapo kwa Amplified anasema take firm hold of my instruction, do not let go, guard her for she is your life. Yeye ni maisha yako. Kwa hiyo zile sentensi mnazisikiaga zinasema elimu, Pastor Queen, ushawahi kusikia hiyo? Elimu ni ufunguo wa nini? Wa maisha. Mbona wengi kupitia elimu hawajafunguliwa? Hata elimu tu ya darasa la 7 haijakufungulia maisha. Hata elimu ya darasa la 2 haijakufungulia maisha. Kuna watu ambao wamemaliza hadi olevo kabisa, wanaokota makopo barabarani. Na kuokota makopo sio vibaya, ila elimu ya duniani haikufanyaje? Haikuwasaidia, kwa sababu hawakuwa na elimu inayotoka wapi? Mbinguni. Naomba Mungu akupe ufahamu unaotoka mbinguni upate kuelewa haya, uyafanyie kazi katika jina la Yesu. Watu wangekuwa wanafanikiwa kwa profession zao duniani, mimi ungenikuta niko nafundisha sekondari. Kuna watu wana mishahara ya 500,000, milioni 1, ila kwa sababu hawana elimu ya Mungu, hawana hekima na akili kubwa ya Mungu, mishahara hiyo ya 500,000 wamefungua baa zinauza pombe. Halafu kila siku watu wanaimba maisha yenyewe mafupi, acheni tu nile ujana. Wanaimba vitu vya ajabu. Halafu akitoka hapo anaenda analala ovyo, anafanya vitu vya ovyo mtaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu aliyepata hizo hela angefungua kanisa, watu si wangeokolewa wengi? Angeenda akanunua mahindi akapeleka kwa watoto yatima, si wangekula wakashiba? Ila yeye alikuwa hana akili. Ila usiwaambie hawana akili, wanazo. Sawa? Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Usije ukamwambia huyo mtu hana akili, anazo. Umenielewa? Anazo. Usije ukaniambia kwamba hana akili, anazo. Nimemaliza hilo swala. Sasa tutajifunza mambo ambayo yanachochea hii akili ya kiungu. Na nimekuambia hii elimu ya kukamata. Kila mahali unapokwenda huwa unatakiwa upate elimu fulani ya kujifunza. Ndio maana kwa mfano kwa ABC unapaswa upate elimu na misingi ya ABC. Haya, kwa mfano nikimuuliza mtu ambaye amejifunza misingi na maono ya ABC atakuwa anajua. Nikimuuliza Pastor Queen misingi na maono ya ABC yakoje? Cha kwanza anaweza kutajia akasema ni kumdhihirisha Yesu katika uhalisia wake. Kwenye uhalisia wake vipi? Cha kwanza, kama mtu ambaye anabadilisha maisha ya watu kitabia, kimwenendo na kadhalika. Ukija ABC unakuta watu wamebadilika nini? Tabia. Sasa kwenye historia ya maandiko na Biblia kuna watu wanaitwa watu wa Kaldayo.
Wakati huo Daniel ameenda kwa mfalme nani? Nebukadneza. Sawa, huyo ndio mfalme. Maana nimetaka kumsikia mwingine anasema Belshaza. Sio Belshaza. Nebukadneza, sawa? Fungua kitabu cha Daniel sura ya kwanza nikuonyeshe kwamba ukienda sehemu ambayo ni ngeni itabidi upate nini? Elimu mpya hapo ili uzoee hayo mazingira. Ukishazoea hiyo elimu, basi sasa unaanza kuwa mtu ambaye unapata hiyo elimu ya mahali hapo na inaanza kukusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaona Daniel amefika pale akapewa elimu. Naomba tufungue Daniel sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 hapo. Anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru Bwana, akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu. Naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Hii Mungu wake ni Mungu ndogo, sio Mungu kubwa. Soma Biblia vizuri. Ukikuta mahali kuna Mungu ndogo, huyo sio Mungu wa mbinguni. Huyo ni Mungu miungu. Sawa eh? Aha. Anaendelea anasema hivi. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Sawa eh? Angalia, kumbe kuna siri. Ukiwa mtu wa Mungu umeokoka, wewe ni mzao wa nini? Wa kifalme. Sitaki kufundisha hilo. Ila walihitajika watu kwa sababu gani? Ndani yao walikuwa na akili ya kiungu. Sawa? Ndani yao walikuwa na akili ya nini? Ya kiungu. Ili ije msaidie mfalme Nebukadneza aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. Nitazame vizuri, nitazame vizuri, tazame vizuri. Kama wewe hujaokoka, huwezi kuwa na akili hii. Kama hujajiunganisha na uzao wa kifalme wa wana wa Israeli, huwezi kuwa na akili hii, kwa mujibu wa mstari huu. Sasa hawa watu walitaka kuanza kuwabadilisha. Nisikilize, kuna siri kubwa sana hapa. Hawa watu wa ufalme wa Nebukadneza walitaka kuanza kuwabadilisha kina Shadraki, Meshaki na Abednego. Walitaka kuanza kubadilishwa na elimu ya Wakaldayo. Kumbuka nimekuambia kwamba unapokwenda mahali fulani unapewa elimu ya mahali hapo. Kwa hiyo walitaka kuanza kuondolea ile akili ya kiungu, waanze kuwa na akili ya nini? Ya miungu. Unaposoma Biblia tafakari kwa namna hii. Kwa hiyo akasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme. Matoashi walikuwa ni watu ambao hawazai. Sawa eh? Ngoja nikupe siri kama hujawahi kusikia hiyo. Nakupa siri. Sema siri.
Siri.
Haya mahekima huwa yako kwa mtumishi wa Mungu, baba yetu askofu. Lakini pia haya maakili haya huwa yako kwa mtumishi wa Mungu Prophet Emmanuel Makandiwa. Ukisikiliza wale watu unatoka na akili, unatoka na hekima. Unaelewa vizuri eh? Sikiliza. Sikiliza vizuri. Hawa watu walikuja na akili ya Mungu ndani yao kwa sababu walikuwa ni wana wa uzao wa nini? Wa kifalme. Lakini kwa sababu pale Babeli kulikuwa na miungu inaendelea, kulikuwa na waganga wanaendelea, wale Wakaldayo walitaka kuwabadilisha akili zao. Sasa angalia, moja kati ya sheria ambazo walikuwa wamezifanya, yani wao katika uongozi wao, ni kuwepo kwa matoashi. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Anasema hivi, kwa maana wako matoashi waliofanyaje? Waliojifanya, na matoashi waliofanywa. Matoashi wengi waliokuwa wanafanywa walikuwa wanapasuliwa korodani. Sawa? Walikuwa wanapasuliwa nini? Korodani. Wanakuwa hawana akili zile za kiungu, zinaondoka. Wanaanza kuwa wanasikiliza wafalme jinsi ambavyo wanafanyaje? Wanawaagiza. Ndio maana unakuta kuna toashi moja, lakini wao walikuwa ni toashi wa Mungu. Kwa hiyo mfano kupasuliwa korodani hakukuondoi kuokoka. Sawa eh? Sisi tunaelewa vizuri. Kupasuliwa hizo sehemu za siri hakuondoi wokovu kwako. Sawa? Ndio maana hata yule toashi wa Filipo aliokoka. Someni na kuyafahamu nini? Maandiko. Kwa yale maagano yamkini kama hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego, na wao wangepigwa ile kitu, akili ya kiungu ingeondoka. Sasa hizo zilikuwa ni ibada za miungu. Kwa mfano wewe umezaliwa, alafu mtu aje akupasue, alafu hata utumikii Mungu, eh? Umeipasua kwa maana gani hiyo kitu? Tunaelewana vizuri? Mimi nakupa akili na ufahamu. Sema akili.
Kwa sasa nitaka uone kitu. Hawa watu walianza kupewa elimu, na ile elimu aliyokuwa anaipewa sisi hatuijui. Ilo alisema tu elimu ya nini? Ya Wakaldayo. Angalia anavyosema, vijana wasio na mawa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, waelevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Sasa alikuwa anajua watu wana maarifa, wana hekima na wana ufahamu, ila wakataka wafundishwe. Wakataka wafundishwe nini? Wakataka wafundishwe elimu ya Wakaldayo na lugha ya Wakaldayo, ili wakizungumza wazungumze kama Wakaldayo. Kumbe ni watu wa wapi? Wa mbinguni. Kumbe ni majeshi yametoka wapi? Mbinguni. Naomba nitazame tena. Iambie dunia, mimi sitabadilika kuwa na akili ya kawaida. Amen. Naomba usimame dakika moja. Naomba usimame dakika moja ili usimvuruge kameramani wangu. Simama tu dakika moja ambayo unasinzia. Usimvuruge kameramani wangu. Nimesema hivi. Nimesema hivi. Nimesema hivi. Umwambie Mungu kwamba dunia haipaswi kuvuruga nini? Akili yangu. Mwambie wasimame. Dunia haipaswi kuvuruga nini? Akili zangu. Kwa hiyo kuna mifumo ya elimu ya duniani inavuruga akili ya Mungu ndani ya watu. Kuna mifumo ya elimu ya duniani inavuruga akili za wanadamu. Kwa mfano, ukiwa unasoma elimu fulani inakwambia Mungu hayupo. Si mnasikia? Ukiwa unapata elimu fulani unaambiwa Mungu hayupo. Mungu hajawahi kuwepo. Hakuna Mungu. Na wanaamini hivyo. Wao wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu, wanaabudu miti, wanaabudu ng'ombe, wanachinja. Kwa hiyo yote hayo ni maagano kuwafanya watu wakose nini? Akili ya Mungu. Kwa hiyo ukisikia elimu, ichunguze kwanza hiyo elimu. Ndio maana amesema mkamate sana elimu, usimwache afanyaje, aende zake. Lakini sio elimu ya duniani. Kwa hiyo eti huwa anashangaa watu wanasema elimu ya duniani ikamate, ikamate. Ukiniona nafundisha mahali kamata elimu ya Mungu, nitakufundisha hivi, kamata hayo masomo, faulu darasani, alafu mwambie Mungu akupe kitu sahihi cha kufanya. Si asubuhi nakuwa niko Uganda pale. Nitafundisha somo hili lakini kwa namna tofauti. Ila nitawafundisha kwa namna ambayo wataelewa. Elimu ya darasani haiwezi kusaidia kufanikiwa kwenye maisha kama huwezi kuiapply kwa namna ya kiungu. Kwa namna ambavyo Mungu anafanyaje? Anataka. Tumeelewana vizuri haya maelekezo. Sasa hii elimu aliipata. Angalia sasa, walitaka kuwaroga kupitia vyakula. Uongo kweli? Walitaka kuwaroga kupitia nini? Vyakula. Ndio maana tukikwambia usiwe mtu wa kwenda tu kwenye nyumba ya mtu na kula kula. Muda mwingine wanaweza kukuroga hata tumbo. Sasa hao kwa sababu walikuwa na akili ya kujua, walijua mfalme ameweka nini? Dawa ya kuwaroga. Waligoma kula chakula mezani kwa mfalme. Angalia maandiko yanavyosema. Huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Hakuwa anawapa divai ambayo hainywi. Hakuwa anawapa vitu ambavyo hatumie. Hamnywagi divai nyinyi? Niangalieni vizuri. Hamnywagi divai nyinyi? Tunakunywa. Ukinywa divai unakunywa kile kikombe cha ule mfalme. Kwa hiyo hawa watu walikunywa divai wakabadilika nini? Ufahamu wao. Sasa sio divai ya meza ya Bwana, hapana. Nazungumza zile ambazo walikuwa wanakunywa zamani, anapewa mfalme tu na umemwekea dawa. Alafu akasema hivi, huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishe hiyo kwa muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Sharti ili uje usimame wahakikishe wamekumaliza. Ni mpaka miaka mingapi? 3. Miaka 3 ikiisha wanahakikisha wewe umefanyaje? Wamekumaliza. Miaka 3 ikiisha wanahakikisha umemalizwa, huna uwezo wa kufanya chochote. Na inashangaa, yani inashangaza niseme, inashangaza sawa. Inashangaza, inawezekana watu walikuwa wamewekwa selo, wanaleweshwa madawa, alafu wanajikuta wamekuwa matoashi wote. Hamna kuzaa. Kwa hata uzao wao ulikuwa unafanyaje? Unaharibiwa. Kuna matoashi waliofanyaje? Waliofanywa na ambao hawajafanyaje? Hawajafanywa. Wale ambao mnasoma maandiko naomba muelewe kuliko wote ambao hawasomaji maandiko. Sema amen.
Amen.
Umepata hiyo elimu vizuri. Kwa sasa hivi mtu akija kukupa elimu ambayo haieleweki, iache. Hivi vyakula vilivyokula miaka 3 ingewaharibu ufahamu wao. Hivi vyakula toka siku hiyo waligoma kula chakula. Ndio maana unaona wanaendelea kuzidi kuwa vinara na kushinda na kushinda na kushinda na kushinda. Hao kina Daniel, kina Shadrach, kina Meshach.
Watu wa Mungu.
Amen.
Aya, mstari wa sita. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza na Hanania akamwita Shadraka. Kwanza kingine walichobadilishiwa, walibadilishiwa nini? Majina yao. Majina yakabadilika, wakaacha kuwa wa kawaida. Yaani kwa mfano Meshaki, ukija Meshaki wewe ukija nakwambia wewe kuanzia sasa hivi ni Shinu baba. Kuona kwa Shinu kweli hapa. Nikiita Shinu unakuja. Nikiita Shinu unakuja. Hawa watu walibadilishiwa majina ili kubadilisha hata maisha yao yawe ya ovyo. Mimi jina nilopewa, ngoja nikupe siri leo. Jina nilopewa naitwa Deus. Sawa? Ukilitafsiri kwa kilugha cha Kiportuguese linaitwa Jesus au God. Sawa? Jesus au nini? Au God. Sasa ningekuwa mpumbavu nikawa nasema mimi ni Mungu, ningekuwa nishakatwa kitambo. Kwa sababu hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu Baba. Ila ile kuitwa Deus kwenye ulimwengu wa roho wanatambua huyu ni mtu mkuu. Sawa? Na origin ya jina lenyewe Deus ni Mungu. Si unajua jina la Baba hazuiriki, unstoppable. Eh? Akisema kabikumila, hiyo ni lugha. Nikisema Deus maana yake nasema God. Sawa, hiyo ni lugha. Sasa kwa kilugha cha Kiportugizi mimi Deus ni God. Sawa?
Amen.
Wakitaka kunibadilisha mimi wanaweza wakanipa jina lingine nikabadilishiwa maisha. Ngoja nikupe siri. Maisha yanaweza kubadilika. Kwa mfano kutoka kwa mazuri kwa mabaya kama akibadilisha jina. Ninafuta majina waliobatizwa kutoka kwenye madini na madhehebu ambayo hayakuwa ya Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Nafuta majina mliobatizwa kutoka kwenye madhehebu na dini ambazo hazikuwa za Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham, jina alilokuwa amepewa na nani? Na babake. Alipobadilishiwa jina maisha yake yakafanyaje? Yakabadilika. Watu watakusikiliza kulingana na jina ulilopewa. Mimi jina langu linajitosheleza. Sipaswi kuongeza cha nani wala nani, itabakia Deus. Ama hilo ndo jina langu na litabaki kwa hivyo, Pastor Deus. Na wale ambao mnanitaga Pastor Bundala, hapana, mimi sio Pastor Bundala. Bundala halina maana nzuri, tumia Deus. Amen. Mimi najipigia promo mimi kwa sababu najua mambo ya roho jinsi yalivyo. Hawa watu walibadilishiwa majina, lakini kwa sababu walikuwa wameshakataa chakula, majina ya kufanya kazi kwao. Sema amen.
Amen.
Majina ya kufanya kazi kwao. Na sijawahi kuchunguza haya majina, sijawahi kwenda deep. Ila ukiangalia yanaweza kuwa na maana za kawaida. Kwa mfano ukiangalia Meshaki, unaweza ukashangaa jina linaitwa Mashaka. Alafu Abednego inakuwa Magome. Yaani wanapewa majina ya miti, wanapewa majina ya wanyama ili tu wavurugu akili. Si unaelewa? Hebu sema nakataa kuvurugu akili kwa jina la Yesu.
Kuvurugwa akili kwa jina la Yesu.
Ile akili ya kiungu ilikuwepo ndani. Kwa hata wewe nilivyokuambia una akili zimo, sio kwamba zipo. Ili inategemea unaelewa haya. Unasikia ya mchungaji anayosema. Kama unasikia, wewe ni jitu kubwa mno kwenye ulimwengu katika jina la Yesu. Wewe ni jitu kubwa kwenye ulimwengu, sema amen. Sasa hawa jamaa walikuwa majina of course. Ila walikuwa na majina yao. Wana walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda. Wa kwanza alikuwa Daniel. Daniel unajua huko mbele hatujamuona anaitwa nani? Alipewa jina gani hapa? Anania. Hajaitwa Anania, alibaki na jina lake Daniel vile vile. Si unaelewa? Sawa? Ngoja tuwasome, ngoja tuone. Mkuu wa matoashi okay. Aha. Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria, mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Daniel Belshaza. Hakuitwa lile jina Belshaza, sawa? Daniel alibaki kuwa Daniel. Halafu kulikuwa na mtu anaitwa Hanania akamuita Shadraka. Kwenye lile tundu alikuwa na watu walikuwa bado wanaitwa kina Shadraka, walibatizwa majina lakini hayakuwa majina yao. Sawa? Akamuita Shadraka. Mishaeli akamuita Mishaki. Hii Mishaki ni mashaka. Si unaelewa? Walikuwa wamebadilishiwa majina. Ukisoma vizuri majina yao original ndio yako sahihi. Kwa mfano majina original Daniel, sawa? Hanania, sawa? Mishaeli, Azaria. Hao watu wanne, hayo majina ndio yalikuwa sahihi. Lakini majina fake, Meshaki, Shadraka, sawa? Abednego.
Siri imefumbuka. Kuanzia leo hatutawapa majina watoto wetu ambao hayaeleweki katika jina la Yesu.
Amen.
Eti nashangaa mtu ashapewa jina la Abednego, kumbe ni kama ile jina la mganga Kingunge Ngombarumwilu. Amepewa jina la kijijini. Eti unakubali kubeba jina la baba. Kataa kuanzia leo, useme ninafuta laana za majina, nafuta ubaya wote ambao ulitamkiwa jina langu. Kwa mfano, umeona Charles amebadilisha, aligundua. Na hata kama ungesema Charles Deus ingekuwa sawa tu, kwa sababu mimi sitaki jina lingine. Unajua mimi nilikuwa nataka nibadilishiwe nipewe jina gani toka nilikuwa mdogo? Mimi hakuna kwenye ukoo wetu babu anaitwa Deus. Kuna mtu anaitwa Deus Dedit. Ndio nilitaka nibadilishiwe mimi. Wakagoma wakasema anabaki kuwa Deus hivyo hivyo. Na hakuna Deus mwingine kwenye ukoo wetu. Hakuna. Charles Mashiri. Na nafurahia kuitwa Mashiri, Mashihili. Unaelewa? Ya Kisukuma yale. Kingunge Ngomba Mwiru. Majina mabovu kama hayo. Sema nakataa majina mabaya katika jina la Yesu.
Nakataa majina mabaya kwa jina la Yesu.
Nimekupa siri hapa, nimekaa muda mrefu hapa ili uelewe. Usije tu kwa nakubali. Chagua majina ambayo yako kwenye Biblia na ni mazuri. Kwa mfano jina kama majina ya kike, Rebeka, Sara, na nini, Raheli. Kwa Kiingereza tunaita Rachel, Queen. Au majina kama safi kabisa. Au ndo majina ambayo unapaswa kuwafanyaje? Kuyachukua. Sio unachukua majina mabovu. Biblia inasema hivi, heri jina jema kuliko hela na dhahabu, na neema ni kubwa kuliko, ni bora neema kuliko dhahabu na fedha. Bora kabisa. Nafikiri umenielewa vizuri watu wa Mungu.
Amen.
Niende hatua nyingine.
Amen.
Kwa hiyo kila mahali kulikuwa na elimu. Elimu huwa zinabadilisha maisha ya watu kutoka maisha mazuri kwenda mabaya. Kuna watu ambao ni madaktari walipaswa wawe wachumi wakubwa, ila bado wanaishi kwenye kota za serikali. Walipaswa wawe wana fedha nyingi, bado wanaishi kwenye kota za nini? Za serikali. Sema nakataa kuwa wa kawaida katika jina la Yesu.
Nakataa kwa
Nakataa kuwa kawaida katika jina la Yesu.
kawaida katika jina la Yesu.
Nakataa kuwa kawaida kwa kubadilishiwa elimu na watu wa duniani katika jina la Yesu.
Nakataa kwa kawaida katika jina la Yesu.
Wewe isemee ndani, mtu wa Mungu, na rekodi. Najua yanakuingia. Chazi unabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Meshaki unabarikiwa katika jina la Yesu. Pastor Queen unabarikiwa katika jina la Yesu. Filemoni unabarikiwa katika jina la Yesu. Hamna Filemoni hapa? Haya, Baraka unabarikiwa katika jina la Yesu. Nisikie amen. Baraka unabarikiwa katika jina la Yesu. Felix unabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Emmanuel, not Felix. Emmanuel unabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sijataja Kakwaya kwa sababu sijui hata maana yake. Ila Emmanuel ni Mungu pamoja na wanadamu. Sawa eh? Haya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipaga elimu. Haya niliyokufundisha sijawahi kusoma kokote. Sema amen.
Amen.
Haya, kila mahali kuna nini? Kuna elimu. Lakini hii elimu inakuja kubadilisha akili na ufahamu wa mtu. Sasa kinacholengwa kibadilike ni akili, ni ufahamu wa mtu. Kwa hiyo kuwa makini sana mahali ambako unakuta elimu. Kwa mfano unafika kwenye nyumba anakuambia sisi kabla hatujalala lazima twende kwenye kuta tushenente. Sawa eh? Unaelewa eh? Lazima twende kwenye kuta, kila upande wa ukuta tunafanya hivi ndio tunalala. Tusipofanya hivyo hatulali. Kuna wengine wanakuambia tukienda mahali lazima tumwage mafuta ndio tulale. Kuna ambao hawamwagi mafuta ambao ni sisi. Amen. Mimi siwezi kulala eti nimwage mafuta ndio nilale. Huyo jambazi anatokea wapi? Huyo kibaka anatokea wapi? Huyo mchawi anatokea wapi? Bwana asipolinda mji, walinda wafanya kazi bure. Bwana asipojenga mji, wajenga wafanya kazi bure. Kwa mimi silindwi na hii. Ninalindwa na nini? Na Bwana. Amen. Na wewe unalindwa na Bwana katika jina la Yesu. Na wewe unalindwa na Bwana katika jina la Yesu. Sasa angalia kitu kimoja. Angalia kitu kimoja. Elimu yoyote ambayo haitakuwa elimu ya Mungu ikatae. Sizuii wanafunzi kwenda shuleni kwa sababu tunaenda kujua Kiingereza. Ili nikienda Marekani nikiulizwa how are you? Alafu nijibu Hawa nimemwacha nyumbani, nitaaibika. Najifunza Kiingereza ili nikienda Marekani tukianza kuongea, "My friend, where are you coming from?" Nitamjibu, "I am coming from Africa to the one among nations known as Tanzania. I am from Tanzania, which is located in Africa. I am somebody from somewhere." Unajitambulisha kwa majina yako kwa sababu ya ile elimu, lakini ile haikusaidii kwamba utoboe maisha. Kwani kuna wangapi wanajua Kiingereza na wanaishi Tanzania wako Ulaya? Ila mimi kwa sababu na elimu ya Mungu, Ulaya nitakuwa naenda tena, kama ingewezekana ningeoa mbele mbele sana, sawa, naenda kufanya honeymoon Ulaya. Naenda kufanya honeymoon Ulaya kwa sababu huyu Mungu anaweza kunipeleka huko, sawa. Hii elimu ya Mungu inaweza kunipeleka huko. Sasa wacha nijue kuhubiri Kiingereza zaidi. The time I will understand, the time I will know how to preach by using English language to everybody through the word of God, I will teach them and I will preach everywhere. Tahubiri kila mahali, nitafika kila mahali, kwa sababu hii elimu isiyo ya kawaida. Sema tunaruka kwa mbawa kama tai. Sema tunaruka kwa mbawa kama tai. Sasa angalia, maprofesa wengi wako Tanzania. Ukimuuliza je, kufika Marekani? Sijafika. Ila kuna wachungaji ambao hata darasa la saba hawakulimaliza, wako Ulaya. Ukimpigia simu anakwambia, "Hello mwanangu, habari za Tanzania?" Najibu, "Nzuri baba." Hawana hata elimu ya wapi? Wamezaa watoto kule, wanaongea Kiingereza cha Kimarekani, wanaongea Kiingereza cha Kibritish, wameshakuwa watu wa kule. Sawa eh? Kwa hiyo katika mazingira hayo usije ukajivunia elimu. Elimu ya duniani haikusaidii chochote. Huwa ni ya muhimu tu kwenye mazingira baadhi, lakini haiwezi kukufikisha kokote. Kamata sana elimu ya Mungu, sema amen.
Amen.
Kamata sana elimu ya Mungu, sema amen. Haya, sasa naomba tuone mifano ya watu ambao walikuwa na akili ya kiungu. Wa kwanza wao ni Danieli mwenyewe. Danieli alikuwa na akili ya kiungu kwa sababu nimeshakufafanulia huko. Alikuwa ametoka mbinguni akiwa kutokea kwenye ukoo wa Israeli, na alikuwa na akili kuliko hao watu. Sawa? Alikuwa na akili kuliko waganga. Alikuwa na akili kuliko matoashi wa mfalme Nebukadreza, kwa sababu pale kulikuwa na miungu na uchawi inaendelea kufanyika. Kwa hiyo tunamwona Bwana Danieli anakuja kutoka mbinguni. Sema ni mimi nimetumwa kutoka mbinguni.
Mimi nimetumwa kutoka
Sema mimi nina akili kutoka mbinguni.
mimi na haki kutoka mbinguni.
Amen. Kwa hiyo hizo ni akili za Mungu. Naomba tusikilizane tafadhali. Hizo ni akili za nani? Za Mungu alizokuwa nazo Daniel. Kwa hiyo amefika pale kwenye ile eneo, amefika pale kwenye wale watu, wakataa kumbadilishia akili, lakini alikataa. Kwa hiyo aliendelea kuzingatia zile akili zake. Ufunua leo kama utabaki vile vile mtu wa Mungu, sidhani kama utatoboa kwenye maisha. Na kuombea neema ya kutoboa kwenye maisha, sema amen. Na kuombea neema ya kutoboa kwenye maisha, sema amen. Kwa hiyo Daniel alikuwa na akili za nini? Za kiungu. Lakini pia Sulemani alikuwa na akili za nini? Za kiungu. Na huyu Sulemani amefundishwa na mama yake Bathsheba, sawa? Amefundishwa na baba yake Daudi, kwa sababu Daudi naye alikuwa na akili za nini? Za kiungu. Alikuwa na akili za mbinguni. Kwa sababu alikuwa na akili za nini? Za kiungu. Sulemani alikuwa na akili za kiungu, Daudi alikuwa na akili za kiungu. Ndio maana anamfundisha na mwanaye. Sasa naomba tuone maandiko. Nikikufafanulia tu hivi sana utanani. Huyo Danieli, kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Danieli mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Angalia hili jambo. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Anasema hivi. Daniel anasema hivi mstari wa 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne Mungu aliyowapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Yaani mtu mwenye elimu ya mbinguni anaweza kuichallenge hata elimu ya duniani.
Mtu mwenye elimu ya mbinguni anaweza kuichallenge hata elimu ya wapi? Ya duniani. Mtu mwenye hekima ya mbinguni anaweza kuichallenge hata hekima ya wapi? Ya duniani. Ana challenge hekima. Angalia anasema hivi, na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matoashi akawaagiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Sasa hiki kipindi chote ambacho walikuwa wanaishi pale, zilikuja zikatimia hizo siku ambazo walikuwa wamepangwa waingizwe. Sasa mkuu wa matoashi akaja tena akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Na anaposema mkuu wa matoashi, maana yake matoashi walikuwa ni wengi, hawakuwa wachache. Watu waliopasuliwa walikuwa ni wengi, sio wachache. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria. Hivi Pastor Kuni, umepata kitu hapo? Umepata kitu eh? Hawa majamaa walikuwa na akili kuliko hao wengine, walikuwa bora. Angalia, angalia. Na Anania na Mishaeli wamewataja kwa majina yale, sio Shadraki, Meshaka na Abednego. Hawajatajwa kwa majina hayo, walitajwa kwa majina yao: Mishaeli, Azaria, Anania na nani? Na Daniel. Na alafu ngoja sasa, huwa anashangaa watu hapa, unakuta yuko kwenye prayer, Baba nifanye kama Shadraki na Abednego aliyekuwa anapita kwenye ile tanuru la simu la moto akatoka akiwa mzima. Nitoe Bwana kama ulimtoa Shadraki. Hey. Unajiroga mwenyewe, si unaelewa? Unajiroga mwenyewe, unajichawia mwenyewe. Sema mchawi amebumburuka. Sema mchawi amebumburuka. Sema mchawi leo amejulikana, sitajiroga. Si unaelewa? Kwa mwingine anajiroga hapo hapo. Meshaki, unajua maana ya Meshaki? Abednego, unajua maana ya Abednego? Ninakubadilishia jina. Kuanzia leo utaitwa Meshaki, utaitwa Emmanuel.
Amen.
Sawa? Meshaki, ukiendelea kukaa na mimi mzee, hautakuwa kawaida. Nasema hivi, nakubadilishia jina. Kuanzia leo hautaitwa Meshaki, utaitwa nani?
Emmanuel Felix.
Emmanuel. Ah, sio Felix. Anaitwa Emmanuel. Si unaelewa?
Amen.
Hawa majamaa waliendelea na majina yao. Alafu anasema na katika hilo jambo la hekima na ufahamu alilowauliza wafalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Hao wengine sijui waliishia wapi, lakini walidumu huko. Wote walidumu. Daniel aliwazidi wote, alikuwa wa kwanza kwenye kundi. I say, nimepata siri kubwa ambayo sitakuja kufanya makosa kwenye familia yangu. Sema amen.
Amen.
Ninajitoa kwenye ukoo wa Bundala katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakutoa kwenye ukoo wa Mseveni katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakutoa kwenye ukoo ambao haueleweki katika jina la Yesu.
Amen.
Naelewa vizuri eh? Lazima utoke kwenye ukoo ambao hauna na kutoa kwenye ukoo wa Kakwaya.
Amen.
Toka huko. Bwana amekuhamisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana amekuhamisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Haya mambo ni ya kawaida na kuna watu wanapona. Na hizi video tutaupload, watasikia, wataponywa wengi. Sema amen.
Amen.
Ninajitoa kwenye laana za kina Bundala katika jina la Yesu. Hebu naomba uombe kwa dakika mbili.
Amen.
Omba kwa dakika mbili, jitoe kwenye hizo laana za familia na ukoo. Omba kwa ujasiri. Rako kashakataka. Keke kesaka telege debia. Mando ripapashane ikadabasadaba ikanda papashana mandara papashane mandara papashana akadagazagadaba ikanderekeshenda. Hizo laana za kifamilia, hizo laana za kiukoo, hizo laana za majina zilizotajwa, hizo laana za majina zilizotajwa, sheketa mandeba Rika kashanda manda rapapashanda manda rapapakashanda mande keteke pokosata mandoro poposhanda manda rapakashanda, katika jina la Yesu Kristo. Laana za kifamilia kutokana na majina ambayo hayaeleweki, tunajitoa, najitoa, najitoa, najitoa. Hey! Kashataka. Sema mimi sio wa familia na ukoo niliotoka, mimi ni mtu kutoka mbinguni. Sasa umeona walikuwa na akili kuliko watu wote. Haya, wa pili Daudi. Daudi sura ya 18, kile kitabu cha Wafalme nani, Samuel wa kwanza sura ya 18. Biblia inasema hivi, Daudi akatenda kwa akili kuliko watumishi wote wa nani? Wa Sauli. Kulikuwa na vitumishi vya Sauli ambavyo navyo vinaabudu miungu wakati mwingine. Si walichagua mfalme wao? Maana yake kulikuwa na miungu inaendelea. Ndio maana mahali kokote kwenye familia ambayo miungu wanafanya ibada za miungu, bado akili zao wanaziunganisha na miungu ya familia. Bado akili zao wanaziunganisha na miungu ya nini? Ya familia. Angalia anaposema alitenda kwa akili kuliko watu wote. Akatenda kwa akili kuliko watu wote. Alitenda kwa akili kuliko watu wote. Watumishi wote wa nani? Watumishi wote wa Sauli. Amen. Unaona hilo jambo? Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alipotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote, machoni pa watumishi wa Sauli. Hivi unajua kwa nini alimweka mbele ya watu wa vita? Kwa nini? Kwa sababu gani? Alitaka kumuua kabla hajafanya majaribio. Unaelewa vizuri? Alimweka mbele ya vita, alitaka kumuua kabla hajafanya majaribio ya kufanyaje? Ya kumuua. Kwa sababu alishajua. Na kwenye mstari wa 58 sura iliyopita aliuliza swali. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, huyu mwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehemu. Umezaliwa kwenye ufalme wa Mungu ili umdhihirishe Mungu na matendo yake makuu katika jina la Yesu. Umemwona Daudi eh? Mtoto wake sasa, sema hatari. Sema mtoto wake ni hatari. Sema mtoto wake ni ogopa. Hatari hiyo mtoto. Unaona hilo jambo? Mtoto wake ni hatari, sio kawaida. Well, unamjua Sulemani lakini? Unamjua Sulemani? Ngoja nikuonyeshe. Sulemani, kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Hili jitu lilipata akili nyingi sana. Ni jitu la mbinguni. Ni mtu la mbinguni. Angalia, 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 angalia. Mstari wa 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote. Rudi mstari wa 12. Tazama nimefanya. Okay, tuanzie tu mstari wa 10 huo. Tuanzie mstari wa 10 ili tupate maana njema. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala kujitamkia maisha ya siku nyingi, wala kutaka utajiri kwa nafsi yako, wala kutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Alimpa moyo wenye nini? Akili za kujua kuhukumu. Alimpa akili. Lakini hizo akili hazikuja bure bure. Angalia sura ya 4 mstari wa 29. Anasema Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko wapi? Pwani. Elimu ya Mungu au akili za Mungu zinakusaidia kufanya kwa ubora kwenye mambo ya duniani. Unajua walikuja wanawake wawili pale kwenye sura hiyo ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 26. Mpaka mstari wa 26. Sura ya 3 Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22. Unaweza kuishia 22, maana tukienda mpaka 26 ni parefu kidogo. Au okay, mpaka 26 tu. Nenda mpaka 26. Hawa watu walileta watoto wawili. Mwanamke amemuua mtoto wake siku hiyo, alafu mwingine mtoto wake alikuwa mzima. Hizi akili za Mungu zilijua mtoto huyu ni wa yupi na mtoto huyu ni wa yupi. Kwa mfano, mama aliyezaa leo mtoto ana uchungu kwenye nini? Ana uchungu kwenye nini?
Kwenye uzazi wake anaumia, kwenye akili yake pia anaumia kwamba mtoto wangu amekufa. Anaweza kuwa analia hii, analia kabisa. Lakini yule ambaye amekufa mtoto wake siku ile alikuwa hana maumivu, kwa sababu yule amekufa anaona nitachukua wa mwenzangu. Sasa walipotaka kumuua huyu wa mwenzake, huyu aliyekuwa ndo mtoto wake halali, akasema asiuawe, mpatieni huyu, kwa sababu huwezi ukaruhusu uzae kitu alafu kiue. Ndio maana ngoja nikwambie, wewe sio adui wa adui. Yaani wewe sio adui yako wewe. Tunaelewana vizuri? Wewe sio adui yako wewe, kwa sababu huwezi kujisaliti. Kuna maadui wanaokuja kukusaliti. Wewe sio adui yako wewe, huwezi kujisaliti. Yaani utakuwa adui yako wewe kama utashindwa na mwili. Maana yake wewe ni nani? Ni roho, sio mwili. Uadui uliopo kati ya wewe na wewe ni mwili ambao uko umeshikamana na roho yako. Si unaelewana? Mtu asije akaambia umejiroga mwenyewe, mwambie sijajiroga. Hizo nyimbo sisikilizi. Umejiroga mwenyewe, sijiroga. Angalia sasa, hekima ilileta suluhisho kwenye ile kesi ya watoto wawili. Hekima ya Mungu, akili ya Mungu. Huyu jamaa alikuwa na akili nyingi sana. Sema alikuwa na akili nyingi sana. Sasa Wafalme wa Kwanza hiyo ambayo tumesema sura ya 4, Biblia inasema hivi, Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana. Hekima na akili nyingi sana. Hapa hakusema akampa akili, alimpa akili nyingi sana kwa sababu Mungu yeye anamiliki akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikampa hekima, Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Kwa alikuwa na akili kuliko wachawi wa Misri wote, alikuwa na hekima kuliko waganga wa Misri wote, alikuwa na hekima kuliko watu wote waliokuwa wanakaa Misri na ule ukanda wote ambao alikuwa anaishi Sulemani. Sasa Mungu anaweza kukupa akili kuliko Watanzania wote, sema amen. Mungu anaweza kukupa maarifa kuliko Watanzania wote, sema amen. Mungu anaweza kukupa akili ya kuzalisha utajiri mwingi kuliko Watanzania wote katika jina la Yesu. Wewe ni jeshi la mbinguni. Sema sitakufa mpaka nitumie akili alizonipa Mungu kuwapa wanadamu. Mtu wa mwisho, nimekutajia watu watatu. Mtu wa mwisho Yusufu. Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka mstari wa 40. Yusufu, Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 40. Huyu ni Yusufu. Andika notes, andika point, andika mistari ya maandiko. Usikaekae tu. Haya. Angalia Mwanzo 40 na ngapi nimekwambia? 41 mstari wa 37 mpaka mstari wa 41. Biblia inasema hivi: neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Lakini hata kwenye kiti cha enzi alinyang'anywa, kwa sababu na yeye alikuwa na miungu. Nikikaa mahali mimi eti nikaanza kutawaliwa na miungu. Ngoja nikupe siri wachawi wanavyoroga. Nikupe siri ili umgundue mchawi wako kirahisi. Nikupe siri ili umgundue mchawi wako kirahisi. Mnaonana kila siku na unapita hata mazingira nyumbani kwake na mnaonana. Ila unashangaa unapita anakuuliza, haonekani siku hizi? Anakuambia siku hizi haonekani. Haonekani bwana siku hizi. Mchawi huyo. Anakuambia haonekani, ila unapita mazingira yale yale. Au anapita nyumbani kwako, anakuambia mmeamka wazima wote? Vipi usiku ulikuwa salama? Anataka kujua wakati alipokuja kuloga, alipokukalia mgongo uliuma? Alipokuja kukalia kifua kiliuma? Sema tunawakanyaga kwa jina la Yesu. Anataka kujua huyo mchawi. Anataka kujua, je, umenyewa kweli? Umekaliwa kweli? Amekuchafua kweli? Unashangaa usiku umeloga, unaenda kazini unafukuzwa kazi. Unajiuliza ilikuwaje hii? Alafu yenyewe anafurahi. Nywe nywe nywe, anafurahi kweli. Wewe sio miongoni mwa watu hao katika jina la Yesu.
Mimi naipenda madhabahu ina neno. Naipenda madhabahu ina upako. Naipenda madhabahu hii kwa sababu ina nini? Ina revelation na ufunuo. Na siku ukiyasahau haya. Sasa angalia. Ukiona huyo mtu ana namna hiyo, unajua anakoroga. Yaani hata usijiulize maswali. Tumeonana jana, leo unaniuliza uonekane. Nikupe siri, sema ndio.
Ndio.
Nikupe siri.
Ndio.
Sema ndio kwa herufi kubwa. Nikupe siri.
Ndio.
Maana yake iko hivi. Wakati umepoa, wakati uombi, wakati ufungi, alikuwa anakuja na kukanyaga na ameshakuweka chumbani kwake. Sawa eh? Wakati umepoa. Wewe sio mchawi, ila wakati umefanyaje? Umepoa. Umenyamaza kuomba, haupigi tena kelele zile ndimi za usiku. Rakadakadakadaba ikatapakosata mande kirakosata ikapashande mareskataya sekatata te azili tena hizo ndimi. Kwa hiyo anasema hivi, siku hizi anyway, labda nimalizie kwa kusema kwamba ukianza kuongea hivyo, hata kama alikuwa ni mchawi amekufunga chumbani, anasema analia, anasema nenda, sikutaki tena. Ndio maana nakuuliza siku hizi haonekani, mwambie naonekana. Unaikumbuka ile injili ya pale? Kuna mmoja yale mazingira akaniuliza siku hizi haonekani, nikamwambia naonekana, nipo. Maana yake kuna mahali fulani hivi inawezekana alikuwa ameanza kunisogelea mchungaji, lakini sionekani tena kule. Si unaelewa? Mazingira ya wachawi yalivyo, wanaweza kukuroga, wanaweza kufunga, ila mpaka uwe na akili na hekima za nani? Za Mungu. Sema ninafunguliwa jumla leo kutoka kwa nguvu za giza katika jina la Yesu.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa na akili nyingi. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akaambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Alikuwa na akili. Sasa Mungu alimpa akili ya kutafsiri ndoto ya mfalme ambaye alikuwa ameota usiku. Aliota mara kwanza ng'ombe wazuri saba wakiwala ng'ombe wazuri saba wakiliwa na ng'ombe ambao sio wazuri. Lakini pia akaota mashuke saba mazuri yanaliwa na mashuke ambao sio mazuri. Yaani anakuja mtu ni goigoi anakumeza wewe. Anakuja mtu ambaye hana nguvu anakumeza wewe. Ndio maana yake. So kipindi kile hakuna aliyeweza kutafsiri ile ndoto. Akaja Yusufu ndo akatafsiri ndoto kwa sababu alikuwa na akili za nani? Za Mungu. Ndio maana nitashangaa mtu anakuja anakuambia ndoto alafu hujui tafsiri yake. Mimi hata kama nimeota ndoto ya mtu fulani, nitamuuliza kwanza yeye, nisikie akili yake inasemaje, nisikie ufahamu wake unasemaje. Akiniambia najua kabisa hii amenidanganya. Kama ameongea nikajua ni kama ambavyo nawaza, najua yuko vizuri kwenye kutafsiri ndoto. Kwa hiyo maana yake ni wewe ambaye una Mungu ndani yako, upaswi kushindwa kutafsiri nini? Ndoto. Ndoto kwako inakuwa kama maji. Kwa mfano, Mesha kuna kipindi alikuwa kama vile anapoapoa, akaanza kuomba usiku saa 8, saa 9, saa 10 akaanza kuomba. Of course niseme Mesha tena, Emmanuel akaanza kuomba rakata yakata te shatatata tata, anaomba. Sasa siku moja mimi si mtu wa Mungu, Mungu akanionyesha kitu bwana. Aliponionyesha hiki kitu nikaona, nikaja nikamwambia Mesha, nimeona umeleta vurugu. Tena unakuja nikamwambia kipindi hicho anaitwa Mesha sasa. Nikamwambia nimeona unaleta vurugu. Hizi vurugu sizitaki. Umepiga mpaka mchungaji. Nikamwambia si uko vizuri rohoni na yeye. Ila kwa namna hiyo kama akiendelea kudrop, akiendelea kushuka, atakuja kuvunja taa ya mchungaji. Ila mchungaji huyu sio huyu. Sema amen. Na by the way wewe sio Mesha tena, wewe ni Emmanuel. Hakuna atakayevunjwa. Sema amen. Sasa angalia. Angalia kitu hiki. Akaniambia na mimi niliota. Tena nimekuja nimeshika hadi mic kanisani. Nimeongea pale. Kibaba nikamwambia hamna kitu hapo.
Hayo hayatatokea, ila Mungu amekupa taarifa asije akafanyaje yakatokea. Hivi unafikiri huyu kuchange jina kuwa Kabigumila ni kawaida? Alikuwa anaitwa Charles Mashili, sio Mashili tena. Haya niliyokuambia Mesha ni kutoka moyoni, tena kwa upendo kabisa, moyoni tena kwa upendo. Hii sehemu Timotheo wa kwanza 4:8. Nilikuwa nimepatia. Angalia. Nilikuwa nazungumza kitu gani? Ikifika siku Meshaki, okay. Ikifika siku Emmanuel akaanza kuweka mikono juu ya watu. Anakuja mtu akamwekea mkono hapa akadondoka chini. Pa! Sawa? Akamwekea mkono mtu akadondoka pa chini. Hiyo siku ndio siku ambayo utakuwa na nguvu kuliko yule mwenye miraba 20. Sawa? Mimi hapa na nguvu kuliko lile lijitu lenye miraba 20. Yaani mimi hapa na nguvu kuliko yule mtu. Hata roho wangekuja 20 na nguvu kuliko hao. Ulikuwepo jana eh? Nilifanya show chap chap, dakika hata 10 hazijaisha, watu wote wamefunguliwa, alafu tukamaliza. Hata 10 hazikuisha. Mpaka huyo akashangaa. Leo baba vipi? Najua ulijiuliza. Ile ilikuwa chap chap, yani chap chap mapema. Tap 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 tap, mtu chini. Naelewa vizuri eh? Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo hilo jamaa likusaidii chochote. Zaidi itakuletea kansa, itakuletea kifua, itakuletea pressure. Tuanze kukupeleka wapi? Hospitali. Tutakata hayo mazingira. Lakini pia kuna sehemu za kupozi, sijui ipo, ila usikate hiyo video yani kabisa. Si haipo? Sehemu ya kupozi haipo mzee. Kama haipo usipozi. Tutakata hayo mazingira. Sasa angalia. Angalia kitu kimoja hiki hapa. Mungu ni mwaminifu kiasi kwamba anapokufundisha neno linakuwa limekuja kwa wakati wake. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na akili kuliko wale waganga wanaofunga vile vihirizi kwenye ile jamii ya mtumishi ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nabii, na alikuwa anaitwa mfalme nani? Farao. Mfalme wa Misri. Tena alikuwa ni Farao yule wa kwanza, sio Farao wa ngapi? Wa pili. Kwa sababu kule walikuwa wanarithishana, Farao wa kwanza, Farao wa pili. Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? Ukibadilishiwa jina unabadilishiwa maisha. Ukibadilishiwa jina unabadilishiwa nini? Maisha. Na ukibadilishiwa pia akili unabadilishiwa nini? Maisha. Andika hizo sentensi. Ukibadilishiwa jina umebadilishiwa maisha, na ukibadilishiwa elimu au akili umebadilishiwa nini? Maisha yako. Kwa mfano huu fahamu tunaokupa hapa, hizi akili tunazokupa hapa kwenye ibada zinabadilisha nini? Maisha yako. Tuko pamoja. Tuko pamoja watoto wazuri wa Mungu. Tuko pamoja watoto wazuri wa Mungu. Amen. Haya, naomba tuende kwenye mambo yaliyowafanya wawe na akili ya watu. Mambo yaliyowafanya wawe na akili hawa watu. Jambo la kwanza, au tuseme mambo yanayochochea akili. Mambo yanayochochea akili ya kiungu ndani yako kufanya kazi ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, waliepuka dhambi ya aina yoyote. Sema kuepuka dhambi.
Kuepuka dhambi.
Sema kukimbia dhambi.
Kimbia dhambi.
Sema kuepuka dhambi.
Kuepuka dhambi.
Sema kukimbia dhambi.
Kimbia dhambi.
Sawa eh? Kukimbia nini? Dhambi. Kukimbia nini? Dhambi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 na ule mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 12. Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 12. Biblia inasema hivi, kitabu cha Mwanzo, andika Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 12. Biblia inasema hivi, naye Yusufu alikuwa mtu mzuri mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani. Yusufu akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala Hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkeo. Nitafanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Sasa angalia, alikaa kwa Potifa akawa anafanikiwa sana, na alifanikisha vitu vyote vilivyoko kwa nani? Kwa Potifa. Angalia mstari wa 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwa nani? Mkononi mwake. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anafanikiwa mambo yake yote. Treat it lightly. Sawa. Alikuwa anafanikiwa katika mambo yote. Mambo yote alikuwa anafanikiwa. Mifugo inazaliana, nyumba inastawi, hata mke wake mwenyewe akaanza kuwa mzuri, mke wa Potifa. Lakini sasa Yusufu naye mwenyewe alikuwa anazidi kuwa mzuri, anapendeza. Nilifundisha somo nikasema hivi, wakati mwingine upako unavutaga hadi vitu vichafu. Yusufu uzuri wake ulisababisha huyu nani akamtamani. Kwa hiyo unaona, angalia hapa. Bwana wake akaona kwamba Bwana yupo pamoja naye na kuwa anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyomo akaweka mkononi mwake. Na yote aliyomo akaweka mkononi mwake. Kwa sababu ile baraka alimwamini, alikuwa anafanikiwa. Sasa haya mafanikio haya yalikuwa yanasababishwa na akili ya nani? Ya Mungu ndani ya Yusufu. Yusufu alikimbia dhambi kwa sababu alijua akifanya dhambi akili itafanyaje? Itaondoka. Mwambie jirani yako, yameandikwa haya ili tujifunze. Naomba nisikie sauti. Yameandikwa haya
Yameandikwa haya ili tujifunze.
ili tujifunze. Sema tena, ameandikwa haya ili tujifunze.
Yameandikwa haya ili tujifunze.
Sema, ameandikwa haya ili tujifunze.
Yameandikwa haya ili tujifunze.
Yameandikwa haya ili tujifunze.
Yameandikwa haya tujifunze.
Kwa hiyo Yusufu alikimbia nini? Dhambi. Angalia, akawa akizidi kusema naye Yusufu siku kwa siku, siku baada ya siku. Huo mstari wa 10. Siku moja akaingia nyumbani atende kazi, wala hapakuwa na mtu katika watu nyumbani humo. Ndani huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Yusufu alikaa kufanya uzinzi? Hapana, bali aliepuka nini? Dhambi. Ongeza kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi, palikuwa na nchi moja palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Sema palikuwa na mtu mmoja. Kwa hiyo unaona haya mazingira ya huyu mtu alikimbia dhambi. Sasa Biblia inaanza kutaja sifa za Ayubu. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu, ambaye anasema mwenye kuepukana na nini? Na uovu. Ayubu sura ya kwanza ile. Ayubu alikuwa anaepukana na uovu. Alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Hili somo ni madini. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ayubu alikuwa na akili za kuzalisha hela. Ukiwa unafanya dhambi, akili ya kuzalisha hela huwa haipo. Ukiwa unafanya maovu, akili ya kusema hii hela ninunue kuku nifuge nyumbani haipo. Hii hela ninunue kondoo nifuge nyumbani haipo. Utafuga paka na mbwa. Nimekutukana eh? Hapana. Ukiwa huna akili, ukiwa huna akili nzuri ya Mungu ile aliyokupa Mungu, utakuwa unafuga mbwa, unafuga paka. Yaani hao unajua ni mifugo yako. Hivi, hebu ngoja nikutajie wanyama wa Ayubu kama kulikuwa na mbwa mle ndani. Angalia. Nakutajia wanyama wa Ayubu kama kulikuwa na nini? Na mbwa mle ndani. Kulikuwa hakuna mbwa wala paka. Paka hawakuhesabiwa wala mbwa hawakuhesabiwa. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa anaepukana na uovu. Kwa hiyo Mungu alimpa akili ya kuzalisha mifugo wenye faida. Siku moja mwanangu Chazi hapa akatoa hesabu ya hela aliyokuwa nao nani? Ayubu. Ilikuwa ni milioni ngapi ile? Bilioni. Billions of money. Billions of money. Wakati mwingine fanya utafiti kwenye Biblia, gundua mambo ya kwako. Hiyo mimi nilikuwa sijawahi kuifanya hiyo evaluation. Ila leo nakufanyia evaluation ya akili iliyomfanikisha nani? Ayubu akafanikiwa.
Kwa sababu alikuwa hafanyi nini? Dhambi. Angalia. Angalia, kwa sababu alikuwa hafanyi dhambi. Biblia inasema hivi, mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000. Muulize jirani yako, una kondoo nyumbani kwako au una paka nyumbani kwako? Muulize tu, sio vibaya, tunajifunza. Muulize, una mbwa nyumbani au una kondoo nyumbani? Akili nzuri itafuga wanyama wazuri. Eti siku moja nije nimuone mtu ameleta paka ndani. Wa nini paka? Aje aanze kuwa mchawi, atumiwe na wachawi. Sitaki paka ndani mimi. Eti namuona mtu mmoja amebeba limbwa, analeta nyumbani. Mbwa wa nini? Sitaki mbwa nyumbani. Tunafuga nini? Kuna ushuhuda niliwahi kusikia mtu mmoja alikuwa anafuga mbwa. Akawa anaonyesha dawa. Dawa zile akasahau, mtoto akaja akanywa akataka kufa. Ni sawa tunaweza tukafuga kuku tukawapa na chanjo. Ila sasa kuku na uhusiano wa kuleta madhara nyumbani inakuwa haipo. Ndio maana hata kipindi kile mimi kwa mfano kwa upande wa kwangu nilikuwa napiga vita sana hayo maswala kwa sababu sio mazuri. Nakumbuka maisha yake. Siwezi kukataa kufuga kitu ambacho kinaniletea faida. Muda wote nakula nyama. Unaweza ukamla paka? Au wewe ni mtu wa Iringa kula wanapokula mbwa madogi. Eti madogi kule anaitwa ndo maharage. Uongo. Mwambie jirani yako uongo. Mtenda dhambi yote hana akili ya kufuga kitu cha maana, atafuga mbwa. Ndio maana nikupe siri, wale unaona wanaposti meme, wanaposti sijui vichekesho kwenye status zao, wote hawana akili. Wote hamna akili ya maana. Mtu anakuambia anaposti meme, posti tu, akili hamna. Yaani hawezi kuanza kufanya biashara, hawezi kuanza kufanya nini? Biashara. Hawezi kuanza kufanya nini? Biashara. Mpaka apate akili ya nini? Ya kiungu. Kwa kama ufanyi biashara yoyote, kwa mfano, nakutolea mfano kidogo. Biashara yako ile ni kubwa na sisemi ni ipi. Nilishakwambia toka siku nilikuwa nimefunga moyo wangu kwake muda fulani, nikasema ngoja nimwache kwanza ale somo. Kapita pita mahali akala somo. Aliporudi tutakata zote hizi ni za kwetu leo. Sawa eh? Akarudi nikamwekea mkono akaenda. Ameanza kuwa na akili. Kila mtu anayekwenda kwenye nyumba anamwambia sasa hivi siwezi kwenda bure. Anamkazia. Ameanza kuwa mwaminifu kwenye hela. Hata sadaka anatoa. Si unaelewa? Bila akili ya Mungu mzee hatutoboi. Si unaelewa? Bila akili ya Mungu hakuna kutoboa. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na akili ya kuzalisha mifugo, alikuwa na akili ya kuzalisha wanyama, alikuwa na akili. Kulikuwa na kondoo, kulikuwa na ngamia 3,000, kulikuwa na jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe 500 maana yake kuna ng'ombe ambao wanafungiwaga wawili wawili wa kulima 500. Maana yake alikuwa na ng'ombe ngapi? 1,000. Nilikwambiaje wakati naanza kufanya kale kamradi kadogo? Nikasema baada ya miezi 6 tunahesabu 600. Sawa? Baada ya miezi 6 tunahesabu mia ngapi? Ndio maana ni nadra sana wewe kuwa na akili sawa ya kimungu halafu usifanikiwe. Hata kuvaa kwako kutabadilika. Tutaanza kukuona unapendeza. Kwa mfano unanunua mashati yako yale unapiga na tai siku hizi. Safi kabisa. Akili ya kiungu hiyo. Watu wenye akili wanavaa vizuri. Sio kama akili haipo, yaani unavaa majinzi yametoboka, Unatembea makalio uchi. Wale wanawake wanaotembeaga uchi wale hawana akili wale, azimo hamnazo. Na hata kama wakisikia wakanifungi hamna shida, hamnazo. Unatembeaje uchi barabarani? Ni wanyama tu ndio wanaweza kupandana hadharani. Kwa hiyo wewe ni mnyama. Wewe ni mbwa siku hizi. Wewe ni paka. Ayubu alikuwa na akili bwana, alifuga mifugo, wanyama. Makondoo ndo alikuwa mifugo yake. Amen. Kwa hiyo kuepuka dhambi. Kuepuka dhambi ndio kitu kikubwa ambacho kinakufanya wewe uwe salama mbali na nini? Na dhambi. Amen. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia inasema hivi, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi usifanyaje? Usikubali. Tuko pamoja Pastor Queen? Mwanangu wenye dhambi wakikushawishi usifanyaje? Usikubali. Kwa hiyo kuna watu wenye dhambi wakikushawishi usifanyaje? Usikubali. Unashawishiwa na binti kidogo tu umemkubalia.
Unashawishwa na kijana tu kidogo umemkubalia. Usikubali, kwa sababu anataka kukuibia akili yako. Mtu yote anayeleta dhambi anataka kukuibia nini? Akili ya kimungu ndani yako. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, itafakari usiku na mchana. Alafu anasema heri kama mti uliopandwa kando kando ya chemchemi za maji. Alafu anamalizia anasema kila alifanyalo litafanyaje? Linafanikiwa. Kila alitendalo linafanikiwa. Kwa hiyo ukiwa na akili hii, ukiwa mtu ambaye hujachanganywa, kila unalolitenda lazima lifanyaje? Lifanikiwe. Kila unalolifanya lazima lifanikiwe. Kwa hiyo kubali kumheshimu Mungu, sema amen. Kubali kumtii Mungu, sema amen. Kubali kuikataa dhambi hadharani, sema amen. Naomba ufungue Zaburi 111 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hayo wana akili njema. Mungu nipa akili njema katika jina la Yesu. Nisaidie kuepuka uovu kila siku katika jina la Yesu. Nisaidie kukimbia dhambi. Hayo ndio yale maombi yako. Mimi siombi mimi hapa. Hayo ndio yale maombi yako. Dhambi isikutege ikaiba nini akili. Maandiko yanasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Sema nina akili njema ndani yangu. Dhambi haitaiba akili yangu katika jina la Yesu. Useme sasa, sema dhambi haitaiba akili yangu katika jina la Yesu.
Dhambi haitaiba akili yangu katika jina la Yesu.
Jambo la pili ambalo liliwasaidia watu kuwa na akili nyingi sana, kuwa na akili nyingi sana. Haya makundi niliyokutajia, hao watu wanne walikuwa na akili nyingi sana. Haya, jambo la pili, walimjua Mungu wao mno. Walimjua Mungu wao mno. Danieli sura ya 11 mstari wa 32b. Maandiko yanasema hivi, Danieli sura ya 32 11 32b. Danieli 11 32b. Biblia inasema hivi kwenye ile ya kwanza ile inasema hivi, na wao kipengele A, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wanaomjua nani? Mungu. Huwezi kufanya mambo makubwa kama huna akili kubwa. Andika hiyo sentence. Huwezi kufanya mambo makubwa kama akili yako ni ndogo. Lazima akili iwe kubwa ili ufanye vitu vikubwa. Usikate. Namaliza. Kama huna akili kubwa huwezi kufanya mambo makubwa. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Kama huna akili kubwa huwezi kufanya mambo makubwa. Lazima uwe na akili kubwa ndipo ufanye mambo makubwa. Hawa walimjua Mungu wao, ndio maana walikuwa na akili kubwa. Kwa hiyo walifanya mambo makubwa. Watu wanaomjua Mungu wao wana akili kubwa, ndio maana wanafanya mambo makubwa. Unapoendelea kuomba, unafunga, unasoma neno, unahusiana na Mungu vizuri, akili yako inakuwa kubwa. Unapoendelea kumjua Mungu, mambo yanakuwa ni mengi, makubwa na mazuri yanayofanyika kwako. Kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakavyo kujia. Naomba nitoe tofauti hapa kidogo. Niliwahi kusema mahali nikasema hivi, kwa mfano Biblia inasema mjue sana nani? Mungu. Lakini wewe umekazana kumjua shangazi yako. Biblia inasema mjue sana Mungu, wewe umekazana kuwajua waganga wa kienyeji. Biblia inasema mjue sana Mungu, wewe umekazana kujua miungu ya babu yako. Alafu ukikazana kujua miungu ya babu yako, unaanza kuwa na hofu, unaanza kuwa na mashaka, unaanza kuwa muoga, unaanza kuogopa. Sema ogopa. Unaanza kuogopa mambo ya ajabu ajabu haya. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu hawajui hiki. Kitu ambacho unakijua sana ndicho ambacho utakitoa nje sana, ndicho ambacho utakisema sana. Ndio maana unasemaga sana kwa habari ya mambo unayoyajua wewe. Kwa mfano, toka hapa nimeanza kukuambia mambo gani ya neno, kwa sababu ninalijua neno. Tunajifunza neno. Yaani hata hapa, ngoja nikwambie, kuna maandiko mengine sisomi hapa kwenye notes ya hapa. Neno. Sasa kuna watu wengine kwa mfano wanajua bibi yao alikuwa mchawi na wanasimuliaga sana. Kwa hiyo utakuta anakuwa na hofu. Sasa ukimjua Mungu unapata mema na akili nyingi inaanza kukujia. Akili ya kufanya vitu vizuri inaanza kuingia ndani yako.
Kwa anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakayokujia. Na vitu mojawapo kati ya mema ni nini? Ni akili njema. Tumesoma kwenye kitabu cha Mithali jamani, au hamjasoma hiyo Mithali 110 nani, Zaburi 111. Vitu vyema vyote ni vizuri, si ndio? Maanake hata akili ni kitu chema. Labda nirudie kusoma. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyao hao wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Wakati mwingine unaweza hata kupunguza maombi, Baba nipe akili, nipe akili. Utaomba nipe akili, ndio kwa sababu ameomba, amesema mwenyewe kwa neno lake kwamba mtu kama amepungukiwa na hekima na afanyaje? Na aombe. Unaweza ukaomba hekima kwa Mungu, ila akili huwa inakuja kwa kuepuka nini? Mabaya, kwa kuepuka dhambi, kwa kuepuka uovu. Kitabu cha Mithali pia 1 mstari wa 9 na wa 10. Okay, Mithali 1:7. Mithali 1:7, ngoja tusome hapo. Mithali 1:7. Sawa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Mithali 1:7 anasema hivi. Mstari wa 7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Lakini Mithali 9:10 Biblia inasema hivi, Mithali 9:10. Sawa, tuko pamoja? Mithali 9:10 nazungumza kitu kile kile. Ndio maana nafungua nikusomee ili usikie. Anasema hivi, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa wote wanaomcha Bwana wanapata akili njema sana. Anakuja anamalizia anasema hivi, the fear of the Lord is the beginning of the wisdom and the knowledge of the holy is the understanding. Knowledge of the holy is the understanding. Kwa maarifa na ufahamu wa mtu ambaye ni mtakatifu ni nini? Ufahamu. Maarifa ya mtu mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Amen. Mwambie jirani yako kataa dhambi kwa gharama yoyote. Lakini mwambie pia mjue Mungu wako sana ili uwe na akili nyingi. Haya, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Huyu ni Daudi aliyekuwa anamwambia mwanae Sulemani. Daudi alikuwa anamwambia mwanae Sulemani. Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Anasema hivi, nawe Sulemani mwanangu, umpe moyo wako. Okay. Hiyo nilikuwa nasoma 29. Ngoja nisome kwanza 28 mstari wa 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa babako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta miongoni, okay, utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, na ukimwacha atakutupa milele. Sasa kutafuta tafuta mambo yote ya fikra ni maana yake nini? Ni mambo ya akili. Mungu anatafuta tafuta mambo ya akili, anatafuta hata watu wenye akili. Biblia inasema hivi, Mungu huzunguka huko na huko akitafuta mtu mwenye nini? Mwenye akili. Nafikiri ni kitabu cha Zaburi sura ile ya 14, au kama sio 14 unaweza kuangalia 53. 53 inasema Mungu anazunguka huko na huko akitafuta mtu mwenye akili. 53 mstari wa kwanza Biblia inasema mpumbavu anasema moyoni mwangu, anasema moyoni hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Alafu mstari wa pili Biblia inasema hivi, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye nini? Akili, amtafutaye nani? Bwana. Kwa wakati unasema namtafuta Mungu, Mungu anakuwa anaongeza akili. Daniel alipofunga majuma yale mangapi? Yale majuma matatu. Biblia inasema hivi, Daniel ulipojitia ufahamu, alijitia nini? Ufahamu. Kwa hiyo unapoanza kumtafuta Mungu, unapoanza kumwelekea Mungu, Mungu anaanza kukupa akili pale pale. Unaposema nafunga, Mungu anakupa akili. Leo kula mkate mmoja tu. Ukikataa kula mkate mmoja tu kafukia mavitu kibao, unavimbiwa. Ndio maana wengine wakifungaga wanafunga wanaumwa vidonda vya tumbo, kwa sababu ile akili aliyokuwa anapewa na Mungu afunge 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 hakuishika. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Haya, kumjua Mungu, mwambie jirani yako kumjua Mungu. Kwa hiyo Sulemani aliambiwa mjue Mungu wa babako na ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Lakini hii sura ya 29 mstari ambao nilikuwa nataka kusoma, mstari wa 18. E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaongoze mioyo yao kwako. Naye Sulemani mwanangu, umpe moyo mkamilifu ili azishike amri zako na shuhuda zako.
Na maagizo yako yatende hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoweka akiba. Hata hapa wakati baada ya kumwambia mjue Mungu, alikuja akamwambia kwa habari ya kujenga vitu vya hekima, kujenga vitu vizuri, kujenga nyumba, kutumia ile hekima ambayo Mungu alikuwa amefanyaje? Alikuwa amempa. Kwa hiyo kumjua Mungu kunasababisha uwe na akili nyingi sana. Jambo la tatu ambalo linakufanya uwe na akili nyingi sana, linachochea akili nyingi sana, walikuwa watu wa neno. Ukiwa mtu wa neno unakuwa na akili nyingi sana. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limebeba akili. Ndio maana mimi nazo akili nyingi kwa sababu nasoma neno la Mungu. Nilikuwa naongea na mtu fulani nikamwambia, "Sasa usiwe unaniona tu kama sina akili, ninazo nyingi sana." Na mimi nasema kama Daudi alisema, mimi ni nani nisiseme? Mwambie jirani yako, kama Daudi alisema, mimi ni nani nisiseme?
Kama Daudi alisema mimi ni nani?
Kwa Daudi anasema ninazo akili nyingi. Zaburi 119 na ule mstari wa 99 mpaka mstari wa 104. Sasa wengi wanasomaga kipengele cha mstari wa 99 tu. Nafikiri hata wewe ulikuwa unasoma hivyo eti eh? Pastor Queen, haukuwahi kusoma hivyo? Hapana eh? Kuna watu wanaishiaga hiyo 119 tu peke yake. 119 tu peke yake. Hawasomagi mpaka mistari ile ya chini. Huwa wanaiacha. Ngoja nikufunulia. Anasema hivi. Anasema hivi. Ile mstari wa 100 kuanzia mstari wa 99 mpaka mstari wa 104. Ninazo akili nyingi kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ana akili kwa sababu anafikiria shuhuda za nani? Za Mungu. Lakini pia anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Watu wa neno, anashika neno, anashika anachokisoma. 103, mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kuna mtu anasemaga wanawake warembo ni watamu sana. Mimi namwambia neno la Mungu ni tamu kuliko wanawake. Kuna mtu anasema asali ni tamu sana. Mimi nasema neno la Mungu ni tamu kuliko asali. Amen. Haya, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndio maana naichukia njia ya uongo. Kwa maarifa yako najipatia ufahamu, ndio maana naichukia njia nini? Ya uongo. Mungu hapendi mabaya, Mungu hapendi maovu. Lakini hapa anasema hivi, ninazo akili nyingi kwa sababu ninafikiria shuhuda, ninalishika neno. Amen. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kahaba mmoja alikuwa anamdanganya kwa maneno yake matamu ya ulaini, yule kijana mpumbavu asiyekuwa na nini? Na akili. Kwenye Mithali sura ya 7, si mnakumbuka? Kwa hiyo yeye akili zake hazikuwa neno, hazikuwa katika neno, zilikuwa katika wanawake, kwa sababu alikuwa anajua wanawake wazuri ni wazuri kweli kweli. Acha kujidanganya, huo ni uovu na huwezi kuwa na akili njema. Ndio maana unaweza ukakuta kijana ni mfanya biashara, ana nguo nzuri ameweka kwenye duka lake, lakini ukija kumuuliza maswali ya akili hawezi kukujibu vizuri. Bidii zako kulisoma neno kila siku ndizo zitakufanya uwe na akili. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza, sura ya pili. Waraka wa kwanza Petro sura ya pili mstari wa kwanza na pili. Anasema hivi, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa maziwa ya akili unaukulia wokovu. Unakuwa na akili kutoka kwenye nini? Neno. Na maziwa anazungumzia neno. Sawa eh? Kwa hiyo ukiwa mtu wa neno unakuwa na akili nyingi sana. Hizi akili ninazo mimi zinatoka kwenye neno pia. Zinatoka kwenye kuepuka uovu, zinatoka kwenye kuishi maisha matakatifu, zinatoka kwenye nini kingine ambacho tumekisema, zinatoka kwenye kumjua Mungu sana, zinatoka kwenye kuingia na nikaanza kuworship, nika worship ibada ya kuabudu. Hapo nilikuwa natafuta uso wa Mungu, nauliza nifanye nini kwenye hili jambo. Baada ya hapo changamoto ikaisha. Kulikuwa hakuna amani, amani ikafanyaje? Ikarudi. Kulikuwa hakuna furaha, furaha ikafanyaje? Ikarudi. Kwa sababu gani? Ukimjua Mungu furaha itakuwepo. Ukikaa na Bwana furaha inakuwepo. Haya, jambo lingine ambalo lilifanya wawe na akili, walikuwa ni watu wenye ibada. Hawa watu wenye akili nyingi Watu wenye akili nyingi ni watu wenye nini? Wenye ibada sana, wenye ibada. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Haya ni maneno ya Daudi mtumishi wa Mungu. Zaburi 27 mstari wa 4. Biblia inasema, Zaburi 27 mstari wa 4, anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalotafuta, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, na kutafakari hekaluni mwake. Alafu anasema maana, okay, nafikiri niishie hapo. Niutazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Alikuwa anatafakari, anafanya ibada, anaomba, anaabudu, anasoma neno. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Huyo Daudi huyo alikuwa mtu wa ibada. Daudi ndo ameandika nyimbo nyingi za Zaburi. Mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ameimba Daudi huyo. Nafikiri aliimba huyo nani anaimbaga hivyo? Hapana, ni Daudi. Ameimba Daudi mambo ya vita, kwa sababu Bwana alimfundisha nini? Kupigana vita kupitia Zaburi. Alikuwa na siri nyingi sana Daudi. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko na mimi. Anasema waketie mahali pa juu pa siri, wamekaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mahali pa juu pa siri ni mahali pa Mungu, sio chini. Mtu mmoja akasema hivi, ukiona umeanza kuwa chini. By the way, niliandika hivi hii sentence. Niliandika hivi hii sentence hivi. Ukiwa mtu ambaye unakaa juu, maadui ni wachache. Ili ukiwa mtu ambaye unakaa chini, maadui wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo inabidi upae juu ili maadui wawe wachache. Ukiendelea kubaki huku chini, maadui wanakuwa wengi. Kwa hiyo unapaswa ujitahidi kubaki juu tu. Ili ukiwa juu huo unaamua pambano gani upambane nao wao walioko chini. Kwa sababu ukiwa chini hautakuwa na akili za kujua upambane nao kwa namna gani. Kwa hiyo Daudi alikuwa anajua. Ndio maana hakuna mtu ambaye aliwahi kumuua Daudi kwa sababu ya hiyo akili kubwa. Daudi alikuwa na uwezo wa kukimbia mishale, alikuwa na uwezo wa kukwepa mishale, alikuwa na uwezo wa kumuua Goliati. Goliati aliyeogopa na watu wengi akapigwa na nani? Na Daudi, kwa sababu ya ile akili kubwa aliyokuwa nayo. Unaona anachokisema? Tunaona anachokisema watu wa Mungu. Kwa hiyo Daudi alikuwa na akili nyingi mno. He was intelligent. Alikuwa na akili nyingi sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa ibada, mtu wa Mungu, mtu wa ibada. Mungu anaachilia akili ukiwa mtu wa ibada. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza tu kwanza, alafu tutasoma na mstari wa 5. Kama ayala ionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea kiu, inakuonea shauku. E Mungu, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini utakapokuja nionekane mbele za Mungu? Macho yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. Pindi wanapo niambia mchana kwa yuko wapi Mungu wako? Kuna wakati kwa sababu unajua thamani ya Mungu, hata watu wakisema utafeli wewe, hautafika mbali wewe, bado unaendelea kuja ibadani. Ukikosa nauli unaendelea kuja ibadani kwa sababu unajua Mungu anazo akili nyingi, atakupa tu hizo akili ufanye biashara vizuri. Huwezi kuacha kufanikiwa. Mstari wa 5, nafsi yangu kwa nini kuinama na kuifadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Mungu kumbe ni afya ya uso. Hata waambie hujapendeza, mwambie Mungu ni afya ya uso wangu. Mtu hawezi akanitazama mimi akasema aisee wewe ni mbaya. Hawezi kumtazama mtu akasema hivyo. Atasema mtumishi wa Mungu handsome. Pokea afya ya uso wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea afya ya uso wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Uso wa Mungu ile afya ambayo iko kwenye uso wa Mungu ndio inakuwa kwako. Hiyo afya sasa, ukimtazama mtu hivi mwenye pepo, anaanza kugalagala, anapiga kelele, anakimbia. Jambo la mwisho kabisa, ukitaka kuwa mtu mwenye akili nyingi sana, lazima uwe mtu wa mifungo na maombi mengi. Mchungaji kivipi? Kuna mtu mmoja anauliza, mchungaji kivipi? Nitakwambia hivi, Danieli alifunga na kuomba, Mungu akampa nini? Akili.
Unakumbuka kwenye zile siku 10 walizopewa wale chakula cha mfalme na divai ya kwenye meza ya mfalme? Hicho kipindi ndicho ambacho walifunga siku 10 wakiwa wanakula mtama na nini? Wakiwa wanakula mtama pamoja na maji tu. Lakini katika kufunga kwao siku 10, akili zao zilikuwa nyingi sana kuliko wale waliofunga, waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Kuliko wale waliokuwa wanakula chakula cha nani? Cha mfalme. Mhubiri 8:1. Tutarudi hapo kwa Daniel alafu utaona. Tusome kwanza Mhubiri kwa sababu niko namalizia. Mhubiri 8:1. Mhubiri 8:1. Biblia inasema hivi: ni nani aliye kama mwenye hekima, naye ni nani ajue kufasiri neno? Hekima ya Mungu hung'aliza uso wake, lakini pia na ugumu wa uso hubadilika. Kumbe Mungu akikupa akili hata uso unafanyaje? Unabadilika. Si tumeona afya ya uso wako ni nani? Ni Mungu. Ni ibada mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona Daniel alikuwa anafunga zile siku. Angalia katika kufunga kwao walikuwa na akili kuliko wale watu. Na nakumbuka tulisoma, kwa hiyo sidhani kama umesahau. Nitakukumbushia tu kidogo. Biblia inasema hivi. Aha. Naye mfalme akazungumza nao. Kwa sababu unajua nini? Mfalme kwa sababu naye alikuwa anaongozwa na miungu kipindi hicho. Alikuwa anajua na akili nyingi kuliko nani? Kuliko Daniel, Mishaeli, sawa, Hanania na Azaeli. Si unaelewa? Alikuwa anajua na akili nyingi kuliko hao watu. Akawa anakuja kuwapima. Lakini mwenyewe pamoja na akili zake za kiganga akagundua watu wana akili nyingi sana. Angalia na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa bora walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Alidumu hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi kwa sababu ya akili nyingi sana alizopewa na Mungu. Naomba Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa maono hayo. Katika siku za zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai, haikuingia kinywani mwangu, wala sikupata mafuta kabisa, wala sikupaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Angalia mstari wa 11, akaambia hivi, akaniambia, e Daniel, mtu upendezwaye sana, ufahamu maneno nikwambiao, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Ule mstari wa 11 sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kufanyaje kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Alikuja kwa ajili ya maneno ya nani? Ya Daniel alikuwa akiomba wakati amejizabihu mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini kwa kufunga na kuomba Mungu akampa akili. Kwa haya maisha ya kufunga na kuomba yawe kawaida kwako katika jina la Yesu. Maisha ya kufunga na kuomba yawe sehemu yako katika jina la Yesu. Utakuwa na akili nyingi sana kuliko watu wote katika jina la Yesu. Ninakutabiria biashara yako haitafeli katika jina la Yesu. Nakutabiria kazi yako haitashindwa katika jina la Yesu. Nakutabiria biashara yako unayofanya haitafeli katika jina la Yesu. Mungu anakupa akili kubwa katika jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako, naomba mshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Ninakushukuru kwa neno ambalo limenipa akili. Ninakushukuru kwa sababu umesema na mimi. Nitaomba, nitafunga, nitakataa dhambi, nitakataa maovu, nitakataa kila mitego ya shetani, nitakataa kila njia potofu, nitakataa vitu vyote ambavyo vinaweza kuharibu akili yangu ya kiungu. Shagadabadaba, shakadabadaba, shakatakapalada, ikandara pashane, mandori pashana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru tena, asante kwa uaminifu wako, maana umenifundisha kuwa mtu wa maarifa, kuwa mtu wa akili nyingi. Lakini siwezi kuwa na akili nyingi kama sio mtu wa ibada, kama sio mtu wa kufunga na kuomba, kama sio mtu wa kuwa na neno muda wote, kama sio mtu wa kukaa na wewe, wa kukujua wewe sana, kama sio mtu wa kuepuka dhambi. Nitakuwa na akili nikiepuka dhambi, nitakuwa na kujua wewe sana Bwana, na nikikujua wewe Nitakuwa na akili, nitakuwa na akili nikujua wewe sana. Arapashanda mandarapakashanda. Baba, nitakuwa na akili kwa sababu neno lako liko ndani yangu. Nitakuwa na akili kwa sababu ya kukuheshimu wewe. Shata lekata rekata lekata lekata, uovu hautatajwa machoni pangu. Baba, ibada yangu napokufanyia wewe, nipe akili. Napokufanyia wewe, nipe akili. Baba, nipe nguvu ya kufunga na kuomba. 21 nitafunga, 40 nitafunga, 3 kavu nitafunga, 2 kavu nitafunga, 7 kavu nitafunga. Sitaacha kufunga, sitaacha kufunga, sitaacha kufunga. Shaya katabadabadaba rekatatatatatatatata isakotakapakatekepakata mande nikatazadegedeba ikatatatatata. Baba, mafunuo yataongezeka, neno lako itaongezeka, nguvu yako itaongezeka kwa sababu ya akili unaonipa, kwa sababu ya akili unaonipa. Watoto wangu watakuwa na akili, watoto wangu watakuwa na akili chini ya neno lako. Rapashane katika jina la Yesu Kristo. Baba, mambo haya yachochea akili zetu, zifanye kazi kwa ubora, zifanye kazi kwa ubora kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Father. We bless your name. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, Mungu akubariki sana. Ni Pastor Deus Bundala, ADC Global Mwanza. Namba za simu napatikana kwa namba za 0765 18 79 59. Kanisa la ADC Global Mwanza, Pastor Deus. Niko hapa Mwanza Nyegezi. Nakukaribisha sana kwenye ibada zetu za Jumapili. Siku ya Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 mpaka saa 7 mchana. Lakini pia unaweza ukasave namba yangu hiyo kwa ajili ya kuwa unapata mafundisho mbalimbali. Mungu akubariki sana. Amen.